Kwa majina naitwa Samuel Ashindi. Hii kitu yenye huyu jamaa ameongea ndio hata mimi nilikuwa nafikiria kuongea, na mimi nitamsupport, na nakuja kwa Bahati, kwa Bahati. Mimi nataka kuambia Bahati hivi, angalia ile nyumba ya Nana amejenga, ya Khaligraph amejenga, na pesa yenye ametumia na pesa yenye nyumba yako umetumia. Khaligraph ametumia 12 million, wewe umekuja umetumia 1 million.
Ametumia 30 million Khaligraph.
Hata tuseme tu kama ni 30 million, nimweke kwa hiyo range 30 million.
Ya OG.
Khaligraph nani Bahati ndio amewekwa na mama mzee, anamdanganya kila siku, anamkuja anaenda anashikana na wanaume huko, anarudi anamdanganya mdanganya, anamnunulia gari, akimbadilishia badilishia gari, alafu anajenga nyumba ya 1 million hata 5 million 5 500,000. Mimi nataka kuambia Khaligraph, wewe ni Mjaluo na mimi ni Mluya, but vile ulisaidia huyu jamaa, ulisaidia huyu jamaa akauza CD yake ukampatia 1000 akaenda akakula, anakuimbanga mpaka leo.
Yes.
Na leo mimi nataka kuambia wasanii mpaka Simple Boy, nataka kuambia hivi, wacheni kuvaa vitu za scarecrow za kulinda kwa shamba, ati mnasema nyinyi ni wasanii.
Ni showbiz, ako showbiz.
Nyinyi si wasanii. Ndio kwa sababu kila media mimi nikiongea, hata nikiwa politics, naongeanga kitu nikijua naongea kitu iko fact. Yenye mtu akiona naona hii kitu ni fact. Nikikuja kwa mtu anaitwa Obina, Ogina sijui Obina. Ameachwa na demu wa Facebook. Wanajiona ni wasanii. Mimi nataka kuambia John. Nataka kumwambia hivi. Nyumba yenye umejenga hakuna msanii yeyote amejenga kama si politician.
Apigiwe makofi.
Ukiangalia hao watu wote, ukikuja Paul, ukikuja huyu anaitwanga nani? Paul huyu sijui anaitwa nani huyu msanii huyu nani huyu mjinga mwingine huyu Mwafrika ya Mluya na nani? Huyo nini?
Nani? Oh, Otile Brown.
Huyu wachana Otile Brown huyu mwingine huyu fala mwingine anajiita Paul, Willy Paul.
Willy Paul.
Ukiangalia hao watu ukiangalia nini yao vile wamewekwa, unapata Khaligraph amewekwa juu.
Huyo Maviagra.
Kwa sababu gani? Huyu mtu ametumia pesa mingi kuliko ile pesa yenye wametumia. Alafu mnakuja kutuambia hapa. Mimi nasemanga hivi, walai hao Waluya, hao sisi kama Waluya, wale maafrika ya Waluya na Wajaluo tuko na shida fulani.
Eh, hawa.
Lakini angalia huyu pia Wajaluo. Huyu jamaa anaitwa Khaligraph. Nyumba yenye ametengeneza. Na unapata mtu kama Bahati anakuja ametengeneza nyumba ya 1 million, anakuja kuanza kushutumu ile nyumba yenye imetengenezwa ya karibu ya 30 million. Mimi nataka kuambia Bahati hivi. Nataka kuambia Bahati hivi. Bahati, wewe mwanamke mwenye amekuweka ni mtu rika.
Oh, tupige story.
Mimi nataka kuambia hivi. Mwanamke mwenye amekuweka kidogo tu nikimaliza nikiongea.
Eh. Sasa tunataka tupige story.
Bahati amewekwa na mwanamke. Huyo mwanamke kama amemweka
Ako na miaka, anamzidi miaka.
na anamzidi miaka. Na ukiangalia wasanii wote,
Anajiita
mpaka kukuja kwa Harmonize mwenye alikuwa amemweka alikuwa mama hao alikuwa ni nani? Sugar Mami.
Sugar mami.
Ukikuja Bahati amewekwa na Sugar Mami.
Eh, hawa.
Ukikuja huyu wetu Mluya huyu wetu Guardian Angel, sijui nitaongea kwa Kiluya.
Guardian Angel. Ako na miaka 55.
Sijui niongee kwa Kiluya ndiye anisikie. Na ni mtu amesoma na brother yangu.
Loma loma bwana. Guardian Angel.
Guardian Angel, wacha nikwambie.
Ongelesha Kiluya.
Omuntu oli naye ni omuntu khushirira miaka.
Imagine.
Ni mama uno mulengera nafulama nokonere naye akhulananga.
Yeah. Akulananga.
Hapo nimesemaje? Mwanamke mwenye amekushinda miaka, wewe uko na tuseme uko na 20 ama uko na 30 na mtu ako na 50, akikuinamisha bend over, huyu anakulaani ni mama yako.
Anakulani. Imagine.
Ishindwe.
Shindwe.
Bora utamu bwana.
Mimi nasemanga tu fact.
Ah, ishindwe.
Nasemanga tu fact.
Yes.
Hakuna ile siku nitaspare na msanii ama nispare na politician.
Unasikia, wacha nikwambie. Kwanza Guardian Angel alinishangaza. Anasema hata hawataki kuzaa na huyo mwanamke.
Sasa kuzaa na huyo mwanamke, mimi kama Mluya, kabla nitoke shule niko na mtoto na niko na mtoto, si niko na watoto na niko hivi.
Anasema hataki.
Na mwenye nimezaa nao najua niko na watoto wangapi. Lakini Guardian Angel ameenda kwa mama mwenye ana bend over na mlaani na rika ya mama yake.
Imagine.
Ishindwe.
Na unajua, wacha nikwambie, unaona last born wa huyo mama anatoshana na Guardian Angel kwa miaka.
Guardian Angel kwa miaka.
Can you imagine?
Can you imagine? Mimi nasema hivi, hata nimeshukuru Mungu kupata hii media hapa.
Last born. Eh?
Kama ni ya wasanii.
Eh?
Mimi nataka kuambia wasanii, hata kama wewe unachukua nini na wewe ni msanii, my friend.
Eh? Imagine.
Juu uko na pesa, sababu uko na pesa.
Kuna watu waka hapa, kuna wasichana, kuna wamama wanajituma.
Yes.
Usiangalie mtu ako na mali.
Kama mama huyu.
Anatuma ako na mali akudanganye.
Wewe
Huyu mlia wetu namwambia nikirudia, wakora ni wakora, wakora kabisa.
Yeah.
Abulainga na mama anyala khufulamira imberi.
Imagine.
Eyawa.
Nenunda khufulamiranga inyuma akhulananga nawe ukhaireta ati nomukhasi, ati
Ola.
ishindwe
nomukhasi, ati huyo ni nyota. Nyota yako vitu gani?
Inyota irena.
Nyota iko wapi hapo?
nyota ya laana.
Wewe huyo ni mtu ameshakulania juu alikubendia over, ulitaka bend over.
Sema hiyo ni nyoka si nyota.
Mimi nataka kuambia Guardian Angel, ukiangalia kama wakina Harmonize wamefanyiwa bend over kwa sababu wanachana wanakula watoto wa huyo mama.
Eyawa.
Imagine.
Huyo mwanamke anajiita huyo mwanamke mwenye nani? Guardian Angel ako na yeye. Sasa ako na wasichana ama hana?
Ako na wasichana?
Sasa ako na wasichana. Na huyu mtu sasa ataona au mama yenu amezeeka, wacha nichukue huyu. Wewe uko na 30, mtu ako na 60, wewe unafikisha 40, huyu mtu ako na 80. Huyu mtu atapelekana na yeye wapi? Hakuna mahali utapelekana na yeye.
Mbinguni,
Huyu ni scrap, tunasema naambia Guardian Angel, hii ni scrap, enda upime kwa scrap.
Eyawa.
Alafu wacha nikwambie, unaona Guardian Angel, mimi namfananisha na P Diddy.
mbinguni.
Unajua P Diddy alilala na wasichana wake wawili.
Wacha hata maneno ya PDD, mimi nataka kutili na huyu Guardian Angel na hao watu wengine hao wanajiita Bahati.
Inafaa wazee tena.
Bahati already, Bahati ameshafanyiwa bend over, ako na laana. Mtoto mwenye ako naye mkubwa ni wa nani?
Eyawa.
Si ni huyu mchezaji wa nani? Wa Budalangi huyu nani? Anaitwa nani huyu mwenye alikuwa anataka kusimama hapa Kibra nani?
Oh, nani?
Mariga.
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 Aya.
Mtoto mwenye ako naye ni wa nani?
Hebu nipatie uhondo.
Kama si ongo ni wa nani?
Nipe uhondo bwana.
Alafu unapata Bahati na Madrid anatoka anaenda kwa show na anaenda na bibi na bibi anashikana na wanaume.
Umenikumbusha kitu. Unaona nani?
Bwana, wacheni kupiga, ngoja kidogo my friend, ngoja kidogo.
Unaona? Diana Marua, sikiza.
Wacheni kupiga, pigeni content mkilenga mtu na ukweli yenye iko. Bahati Bukuku yeye nakwambia mtoto mwenye ako naye first born si mtoto wake, ni wa Mariga.
Bahati ni Bahati, si Bahati Bukuku, sorry.
Ni Bahati, hata ni Bahati mwenyewe.
Bahati.
Na mtoto mwenye ako naye ni wa Mariga. Ukikuja huyu mtoto ni wa Mariga, wamepigana vita. Wanasema Bahati anasema yeye ndiye amevalisha huyu mtoto. Wewe unavalisha ni kondo mwenye ulikuwa unavalisha. Na mtoto ni mkijana, ataitisha babake shamba, atakuitisha wewe.
Eyawa.
Na ni Wakamba, ni wale watu, ni wale Kamba, ni wale watu wenye wanakuanga kama tuseme maembe yenye imeoza.
Alafu brother, acha nikwambie kitu.
Eyawa.
Aya, sikiza, wacha nikwambie bro. Kuna kitu moja ilinishangaza. Unakumbuka ile story ya Diana Marua? Imagine Diana Marua ameolekea Bahati na anaenda kupanulia Willy Pozee. Imagine anaenda kupanulia Willy Pozee.
Haya, hapo ndio ninakuja. Bwana, ngoja kwanza tu, ngoja kwanza bro.
Eh?
Ngoja kwanza bro.
Hiyo kitu ni uchungu bwana.
Ngoja kwanza bro. Ngoja bro.
Eh?
Media kama mtanipatia time niongee mpaka nifike kwa Willy Paul ama kesho tukutane, naweza piga hizi vitu zote. Mimi nikijua chenye napiga.
Eh. Eh.
Na nikimaliza na huyu Bahati.
Eh.
Huyu Diana wake mwenye anaita niambie Bahati sasa angekuwa akisaya akikashifu Khaligraph nyumba yake yenye amejenga, wanasema ni more than think twice. Alafu kuja Bahati yake amejenga ya 1 million ya ama ya 5 500,000.
Ya 1 million. Eh.
Alafu linganisha na John na kuja upate huyu mtu mastress yenye ako nazo ni kama hata ni umbwa ile yenye inaenda kufa inaenda kupotea.
Eyawa.
Imagine. Mm?
Alafu mkuje mniambie huyu mtu ako na miaka fulani amekupanulia vizuri. Mnasema mama wazee wanajua kupanua. Mama wazee si kupanua, anakulaani, anakulaani ile laana yenye alitoka nayo kwao
Eyawa.
Unajua kunywa maziwa.
akikuja Nairobi ni tofauti na ile laana yenye wewe uko nayo ya kutoka kwenu.
Imagine.
Wanakupanulia laana.
Kama ya Bahati ya nani ya nani ya Guardian Angel. Salilaniwa ile harusi alienda kufanya. Sisi kama sisi watu wenye brother yangu alisoma na huyu mtu.
Eh.
Walipiga hata walienda hii harusi. Si walikataa.
Mm.
Wewe mama rika ya mama yako ndio unaenda kufanya naye harusi. Amekufanyia bend over mpaka wewe umekaa bend over.
Lakini sasa
Na mashengi ndio zenye unapiga.
mm.
Mimi nilikuwa nashangaa Guardian Angel amekuja hapa anapiga sheng, lakini ukiangalia vile anaimba nyimbo zake ziza masheng.
Imagine. Eh.
Ni sheng za bend over.
Chenza bendova tu.
Bend over, bend over.
Mabendova. Eh, anaimbia Mungu.
Mimi nataka kuambia media, mimi sijui media zenu.
Mm.
Media ya mwenye hii media mimi simjui.
Mm.
Lakini kitu nitakwambia ni moja. Hata ukuwe na pesa kiasi gani, wache kutafuta mama mzee useme huyo mama ndiye anakukalisha vizuri.
Mhm.
Huyo mama atainua tu mguu mara moja, ya pili ameshakulaani na anakuambia wacha ni bend over.
Wamekulaani. Mm. Mm.
Nikuulize, huko ushago mtu akikuinulia nguo akuangushie chini same kulani. Kama nini, kama Guardian Angel, kama huyu Bahati ameshalaaniwa.
Na wewe wacha nikwambie, nimekuwa tunasahau kitu kingine. Kuna huyu wetu anaitwa Goliath. Pia nilimuona amechukua mwenye anamzidi miaka.
Mimi hata Goliath mimi sitaki Goliath, huyo Goliath, huyo tunamuitanga huyo Goliath tunamuitanga Ramapithecus.
Eh? Eh. Eh. Huyo Goliath.
Huyo ni Ramapithecus.
Na Ramapithecus.
Sasa tuko kwa hii stage ya hii vijana wetu.
Eh.
Goliath ni Ramapithecus.
Eh.
Na tukikuja kwa hiyo Homo habilis tunapata pale tuna na Homo habilis na tuko na nani? Erectus.
Era?
Tukikuja kwa Erectus tunakuja tunapata sasa Bahati yako hapo, tuko pale na huyu Guardian Angel, tunakuja tunapata Willy Paul.
Eh. Eh. Na hata Otile Brown.
Otile Brown wajana, Otile Brown amekula na wazungu huko.
Ah! Imagine. Otile Brown mpaka amekuwa brown. Eh.
Mimi naongea hivi, media, mimi nawaambia ukweli, tukuje na fact.
Eh. Mm. Mm.
Ukikuja kudeal na mtu deal na fact.
Mm.
Mimi na deal na hao watu fact. Na mimi hata nikienda kwa siasa na dealing na fact.
Yeah. Mm.
Na mimi naambia media hivi. Mimi kwa majina nimesema vizuri direct, mimi ni Samuel. Wenye wameona nimewatusi, mimi nakutusingi nikijua hata ukinipele, mimi ni maiti natembeanga kama maiti.
Yawa.
Anatembea na jeneza kama mbeba kwa kichwa.
Kama jeneza. Hata nikiambia politician namwambianga nikiwa maiti.
Eh.
Kuna mwingine alinipigia simu nikamwambia fanya hivi, kuja ukitaka kunishika nishike, mimi ni maiti kama wewe. Then maneno ya story, mimi hata ukinitafuta mimi nitakupigia story. Lakini story ya mama wazee, story ya mama wazee na story ya wasanii.
Sasa wacha tukwambie.
Mimi nataka kuambia wasanii.
Wacha nikwambie basi, nimekumbuka kitu. Wewe mama mzee, ulinipigia simu ati kwa sababu umeniona kwa mtandao. We, mimi nina wangu ako na miaka ndogo kama yangu. Wewe mama mzee wewe.
Haya.
Can you imagine? Huyo mama unajua kuna miaka ngapi?
Haya. Haya.
Alinipigia simu ako na miaka 55.
Sasa mimi nataka kusema hivi.
Yawa.
Kwanza
Na uko na ngapi?
Nataka kusema
ni 60.
Na uko na
hivi.
Ati ananitaka.
ngapi?
Eh?
Ngoja, nataka kusema hivi bro.
Ay, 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 ay.
Wait a minute.
Eh?
Nataka kusema hivi. Kuna kitu umesema ya wale wa mama unaenda kujiuza then una release sperm zako sijui anaenda kwa malaya ni malaya tu my friend.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hata kunywa maji huyo ni malaya, hata akiwa nje, hata ule mwenye umeleta kwa nyumba ni malaya.
Mhm.
Yawa. Akivaa nguo refu.
Hata akuwa amevaa nguo refu na atoe suara atembee na nguo refu, bado unaona matako inatingika. Malaya ni malaya, hata akunywa maji si pombe, ni
Ehe. Mhm.
Yawa.
malaya. Ndio unapata hao wakina Diana ni wale nasemanga tu ni malaya.
Yeah.
Yawa.
Diana Marua.
Diana Marua ni malaya.
Yawa.
Mumesikia?
Ukikuja ule bibi ya nani, huyo bibi ya Guardian Angel, Mkamba ni ule unamwambia, unampigia simu akiwa kwao, anakupenda, era atumie fare yake akuje ulale na yeye.
Yawa.
Ai bana, sure.
Huyo ni malaya.
Yes. Are you sure?
Haya, ukuja Willy Paul, ukuja Willy Paul.
Eh.
Mama yake amekata hapa meta meta mboga sana. Hata huyo ndio mtu nilikuwa nataka nipige tena, ningepiga lakini sina time ya kupiga hiyo nini.
We.
Ningepiga juu nimejionea mwenyewe. Ukatoa pale mama yako Willy Paul. Hii nakuja nikimalizia. Unamtoa meta meta mahali wanawake wanajiuza pale Huruma. Hapa mama yake nini hapa anakata mboga hapa na wanawake wanajiuza hapa.
Yawa.
Then ukaona vile watu walikuja kupiga nduru, ukampeleka hapa inaitwanga aje Laksama. Hapo ndio ulimpeleka, hiyo ndio estate uliona umpeleke.
Mm.
Na wewe unabadilisha magari, unalala na wamama wazee. Mimi
Yawa.
Willy Pose pia.
nakwambia hivi. You will see fire without smoke.
Yeah.
Na then whatever go, wanasema whatever
Goes around comes around.
Whatever comes around comes around.
goes up comes around.
Imagine. So, wacha tuseme hivi.
Sasa mimi nataka niambie hivyo wasanii wote na medias.
Mm.
Nataka niwaambie hivi. Usikuwe na pesa ukakuja ukaona huyu mwanamke ako na matako na wewe unaona huyu mtu vile ako na matako, sasa naweza kaa na yeye, unakaa na rika ya mamako.
Yawa.
Huyo mtu amejibuli, mupeleke swimming pool vile nani na vile huyo Guardian Angel wetu alipeleka bibi yake swimming pool.
Yeah. Aenda kaoge na deto.
Akakuja akajua kumbe huyu mama amenishida miaka, ndiye akakuja akasema wacha nioe huyu mama. Sijui amenitoa mbali, ati yeye ndiye alikuwa kama sijui nani wangu. Ndiye akani.
Aenda oge na deto. Unajua ukioga na deto.
Haya, then kutoka hapo mimi nataka kumalizia nikisema hivi.
Mm.
Media mmefanya vizuri nikawapata hapa.
Mm.
Na mimi nashukuru kuwapata hapa. Mimi kitu na ruwani nikisema ni hivi. Mimi wasanii wote mimi nimewachukia. Na mimi
Yawa.
Kwa nini?
nabaki tu na Khaligraph peke yake. Khaligraph nabaki na yeye na kitu moja juu ya huyu jamaa peke yake.
Khaligraph siku zote
Hiyo ni achievement.
Hiyo tu. Na hata usinitafute mimi, tafuta huyu.
alinisaidia. 07 91 42 8523 Heart of Lion.
Hiyo. Na then media yenye nimepata hapa, kama mnataka kunipata nipate kwa huyu. Mimi namba yangu sipatikanangi juu naweza patiana nipatikane kwa DCI. Asanteni.
Yeah. Kwa hivyo tunasema media tumekuwa hapa tuko na
Unasema Bradley alienda.
nani?
Bradley.
Brandly.
Goliath.
Ah, Goliath bana. Goliath bwana ni Mluya lakini ameangusha Waluya.
Ai, aje.
Can you imagine? Bwana Goliath ameshuka nywele raundi hii. Kitu cha kushangaza. Yaani Goliath ni mtu alikuwanga makanga. Unaona akisimama kwa gari, akisimama hivi, anatoa mzigo. Anakupea. We before upande hivi, makanga before upande juu, Goliath amesimama anatoa. Na Goliath alikuwa anasimama na kala. By the way, hiyo akala ya Goliath ameirudisha, imagine.
Ai.
Ile tenda alikuwa nayo imekuwa cancelled. Guy Goliath. Ni mama alikulaani ama ni Wakenya walikulaani? Bwana, wacha nikuambie, Willy Broda aliongelesha Goliath, akaambia Goliath, Wakenya watakupenda saa ile uko watakusifu, unaona? Lakini saa hii akaanza kuona Willy Broda ni mjinga. Saa hii Goliath anazunguka akitafuta tu mwenye kumpea tena.
Nana lia.
Ai, tena.
Goliath analia saa hii. Goliath alianza bwana Goliath aliingia kulala na wanawake mpaka kwa media. Imagine kuna mtangazaji wa radio.
Niliona akipigwa kisu.
Wewe Goliath alipigwa kiss. Wacha niwaambie akishwali. Ukiona Goliath ndio huyo pia anapigwa kiss. Steve Simple Boy anapigwa kiss.
Eh hawa.
Yaani hawa mama wamekuwa tu ni kupiga piga tu maselebu kiss. Kiss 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 kiss. Goliath sasa bwana Goliath alikuwa amepata tenda ya pesa nyingi. Imagine alikuwa assign na kampuni kutoka Dubai.
But
Imagine bata. Sasa hii Goliath sasa hata bata yenyewe havai.
ai, kwa nini sasa na walimtengenezea kiatu?
Walimtengenezea kiatu ameuza. Demu wa Kibira, ule demu wa Kibira.
Aliuza tena. Ai.
Ule demu wa Kibira sasa alimnunulia kiatu.
Ai.
Yule jamani ile siku napiga hapa Broda akicha
Goliath alipoenda huko, alipoingia kwa mlango, akatuanga kitu, akaambiwa kuna kiatu. Nilikuwa nataka tu kuja unituange.
Kiatu ilienda sai.
Ilienda. We demu wa Kibira, rudishia Goliath kiatu yake.
Alivaa kala.
kama uko na hii.
We demu wa Kibira wewe. Demu wa Kibira, rudishia Goliath kiatu yake wewe.
Wewe.
Wewe ndio umekula nyota ya Goliath. Imagine Goliath alikuwa anasifika bwana.
Sai Goliath anavaa kala sai.
Sasa hii Goliath anavaa kala, amerudi kwa ile kala yake.
Kiatu ya bata imeenda.
Kiatu ya bata imekula kona. Unaona? So sisi tunasema hivi. Jiji mademu wa Kenya. Kwanza huyu demu wa Kibira bwana. Demu wa Kibira nilimuona mpaka amenunua kiatu mrefu.
Huyu alikuwa wa Bungoma, Goliath wa Bungoma.
Analetea Goliath.
Wa Bungoma.
Ai.
Alafu acha nikwambie, Goliath wako karibu wanne. Lakini Goliath original amenyoa, ameshuka nywele. Wa Bungoma pia alikuja.
Eh hawa.
Kwani Bungoma kuna Goliath wangapi?
Hata juzi ameanguka kwa nini yake wanaombewa.
Nani huyo Goliath?
Huyu wa Bungoma
Hata wa Bungoma pia
Kanyari.
alianguka chini kwa kanisa.
anataka kuchukua nyota. Na baadaye wacha niwaambie sasa, kuna mtu sasa mumenikumbusha.
Tena. Alianguka Kanyari.
Unaona Pastor Kanyari?
Kanyari bado ako ndani.
Aliletewa condom kwa church.
Eh hawa.
Pastor Kanyari bwana anasifu matako ya Waluya, matako ya Wajaluo na matako ya Wakamba. Wewe pastor
Eh hawa.
Wewe Kanyari wewe.
wewe Kanyari wewe, wacha kucheza na Mungu bwana, unacheza na moto.
Wewe.
Kama ni kanisa, hubiri kanisa, wacha kuangalia matako.
Mwambie asiguze matako.
Wacha kuguza matako.
Usiguze matako.
Unataka kuwa kama ule pastor mwenye alikuwa akiomba, anaanza kuguzaguza huku. Ule pastor alikuwa pastor wa nini?
Mdarati.
Alikuwa pastor wa hii kudundu. Hii nini? Dini Korino.
Roho.
Ulimuonaga bro? Ule pastor wa Dini Korino mwenye alikuwa anaombea ule mwanamke, alafu anaguzaguza huku. Ana tena mpaka anasema Roho Mtakatifu anampaka mafuta huko. Wacheni kukua Roho Mtakatifu bwana. Kuweni Roho Mtakatifu. Muombe kwa roho, mwache kuomba kwa mwili. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Kanyari yeye kazi yake ni kuguzaguza tu matako.
Eh hawa.
Kuguzaguza matako. Si matako ya Waluya, si matako ya Wajaluo, si matako ya Wakamba, hata anasema Wakikuyu hawana matako. Imagine Kanyari anasema Wakikuyu hawana matako. Hata wamekula chapo.
Eh hawa. Jesus Christ.
We, Kanyari, yani mpaka unatukana watu wa kwenyu.
Jesus Christ.
Ati hawana matako. Sasa unaguza tu matako za kabila zingine. Na watu wa Rift Valley zao zitakuwa zimekauka maana wanakimbia kwa milima.
Eh hawa.
Kanyari ukipewa utawezana. Utawezana za watu wa Rift Valley. Zile ile ukipiga ni kama unapiga kwa Luanda.
Lwanda.
Luanda ni ile mawe inakuanga ushago. Ile mawe inakuanga pale kwa maji, unaijua? Ile ukipiga shoka shoka inajikuja baada mawe ipasuke.
Anaguza matako ya Terminator.
Sasa Kanyari unaona demu wa Rift Valley ni kama ukipiga badala ukipiga inapasuka. Ukipiga sasa wacha niwaambie. Bwana Kanyari bwana ametuangusha.
Kanyari amekuwa TikTok. Hata nilikuwa nasema akuwe president wa TikTok tu. Kanyari sasa si pastor, yeye ni content creator. Wacha tuwaambie bwana Kanyari, wacha kutuchezea bwana.
Pamoja.
Hey, hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. Bad manners. Pastor kama huyo. Bwana, unajua kuna pastor mwingine nilishangaa. Huyu pastor alikuwa anatoka bwana, hao mapasta kutoka Rift Valley wa nini? Central watatuonyesha maneno.
Wako na kutu ama.
Sasa kuna pastor mwingine naye pia alikuwa anaamka asubuhi. Asubuhi mapema. Unampata ati sijui anafanya nini sijui pale ndani. Hata ni watu wa shirika ndio walikuwa wanasema. Eh? Huyo pastor I think ako ndani. Ni kama Ezekiel. No, not Ezekiel, nani Mackenzie, nani kama Mackenzie. Yule aliyekuwa ndani. So sisi tunasema hivi, mapastors please. Tafadhali fanyeni kazi ya Mungu, acheni kufanya kazi ya tamaa. Mwache tamaa ya huku nje. Mmekuwa wasanii, mapasta wame bwana, kuna pasta mwingine tena anajiita nabii wa mataifa, Natasha. Natasha, nabii wa mataifa ambaye amechora tattoo, nyoka imezunguka mwili. Wewe Natasha, wewe na wewe ni pasta.
Nani pastor? Hey, hiyo ni mbaya.
Baadaye niliona Natasha, wewe Natasha, wewe wacha kucheza na kondoo za Mungu bwana. Natasha wewe, mimi nakwambia Natasha, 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 nabii wa mataifa, wacha kucheza na kondoo za Mungu. Eh? Umechora tattoo kwa mwili na huku yani, but can you imagine? Wanasemanga ati ana preach nini? Ana preach water, anakunywa wine. You preach water, you drink wine. Or you preach wine, you drink water.
They preach water but behind the tent they take wine.
Behind the tent they take wine. They preach water, but behind the tent they take wine.
Yes. Yes.
So, Natasha, the pastor, nabii wa mataifa. Unajiita nabii wa mataifa. I don't know mataifa magani. Sijui ni mataifa ya pale chini ama ni mataifa ya wapi. Mimi nasema hawa mapasta. Hata afadhali bwana Pastor Ng'ang'a. Unaona Pastor Ng'ang'a?
Komanda.
Commander. Hey, commander akiwa amevaa kale kakofia kake bwana. Kana kuanga na powers. Commander, afadhali kwa Pastor Ng'ang'a, commander anaambia hata mpaka serikali, yeye hastuki, yeye analindwa na Mungu. Bwana, kuingia kwa Ng'ang'a si rahisi. Ng'ang'a apendangi tusichana ati tunavaa tu skati fupi fupi.
Hey, hawa.
Ng'ang'a si kama Kanyari. Bwana Ng'ang'a si kama Kanyari. Eh? Na Ng'ang'a ukiangalia yeye, hata ukiangalia church yake iko well organized. Hautapata tu amevaa tu skati tunafika hivi. Nyinyi mapasta yenye wasichana wamevaa maskati fupi fupi mnawaeka mbele. Ndio mkihubiri mnaangalia masuruari.
Hey, hawa.
Mnaangalia masuruari. Mmewaeka hapo mbele. Muige Ng'ang'a. Ng'ang'a yeye sio kama nyinyi. Sio kama nyinyi. Ati saa ile unahubiri uko pale hivyo, ukiangalia unaona suruali ya red. Ukiangalia unaona ya white. Unaona ya yellow. Hata mwingine maybe imekatika katikati, unaona ile manyoya.
Unaona giz giz.
Unaona giz giz. Hey, nyinyi mapasta bwana. Nyinyi mapasta mtatufanya maneno. Badala muhubiri Yesu, mmekuja kuhubiri kuangalia magizgiz. So mimi ile kitu nasema hivi nikimalizia.
Ni kuona giza hapo ndani bila suruali.
Tunaongea na mapastors. Tunaongea na wasanii, tunaongea na comedians. Tunaongea na wote. Eh? Wote, wote. Kama wewe uko na hiyo tabia, tunakuambia punguza ujinga, punguza ulevi na punguza takataka.
Bangi na jaba.
Na upunguze bangi na jaba.
Hey, hawa.
Punguza ujinga, punguza ulevi, punguza bangi na jaba.
Hey, hawa.
Tunasema hivyo maana mahali imefika. Tunataka kanisa ya Mungu ikuje kwa laini ya Mungu. Ya dunia muachie dunia, ya Mungu muachie Mungu, ya Kaisari ipatiwe Kaisari, na ya Yesu ipewe ya kanisa iwe ya Mungu.
Kaisari. Yes. Ya Ruto ni maandamano.
Ya dunia ni ya dunia, ya dunia ni ya dunia. So kwa hivyo tunasema hivi, kama tumekuguza, tafadhali sisi hatubembelezi na sikubembelezi. Kama nimekuguza, badilisha tabia. Uwe msanii, uwe mchungaji, uwe mwanasiasa, uwe mama kwa nyumba, angalia rika yako. Tafuta mwenye mnatoshana rika, wacha kwenda kwa vijana wadogo ili muue ndoto za vijana. Muache kukua farao nyinyi wa mama.
Muache na muache kunipigia simu. Mimi nina wangu ambaye nilishampenda na ananipenda. Mimi sitaki nyinyi. Unaona? So kwa hivyo tunasema hivi, hii Kenya na dunia kwa jumla, wacha